Kama umekosa kaka Mavuti kwenye simu, usijali. Mimi hapa nitakuwa nafasi yake. Maana kama baba anaumwa, mimi nitafanya juu chini ili nipate dawa baba apone. Okay, mimi naelekea shambani kutafuta dawa na nikipata nitaletea baba.
Asante. Mimi niko hapa kumuuguza tu.
Okay.
Asante.
Clara, Clara, mpaka saa hizi ungali unalala? Angalau kikao kimeanza tayari. Fanya haraka tuondoke, kwa sababu leo tuna wageni.
Okay.
Kikweli kaka Makofi, yaani nashindwa hata nikwambie nini kwa msaada wako mkubwa unanionyesha. Yaani asante sana, asante. Afadhali baba ameanza kupata nafuu, leo ameamka akiwa salama salimini.
La mdogo wangu usijali kabisa. Usione tatizo fulani. Maana mimi niko hapa kijijini kutazama wewe na baba.
Kikweli nashukuru, nashukuru Mungu mwenyewe tu ndo atakulipa.
Mimi narudi shambani kwenda kumalizia kazi yangu ambayo nilikuwa nikifanya.
Okay.
Na jioni nitakuja kumtazama nikimletea nyingine dawa.
Wende salama eh?
Okay, nashukuru.
Sawa.
Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riziki hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, hey.
Tangazo! Nyinyi wote mwalikwa kwa mwenyekiti hapa kijijini. Tangazo, tangazo! Munaalikwa kwa mwenyekiti. Wanakijiji, mumealikwa kwa mwenyekiti, sisi wote tukutane hapo mahali tunakutanaga. Tangazo, tangazo! Baba, mama, tumealika kwa mwenyekiti. Kuna mpango wa dharura ambao wanataka watupee. Tangazo, tangazo! Baba, mama, dada, Mnasikia huko eh? Mnasikia? Tumealikwa kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo. Tumealikwa kwa mwenyekiti. Tangazo, tangazo, wanakijiji wote. Najua huko mnasikia. Tumealikwa kwa mwenyekiti, tuna mpango wa dharura wa kusimulia. Tangazo, tangazo. Dada, mama, baba, wanakijiji wote tumealikwa kwa mwenyekiti. Hey, nimekuwa nikikutafuta sana. Ah, hivyo umejiona nani kwenye hiki kijiji? Kusalimu watu huwezi, kwenye kikao hufiki, we nani hapa?
Sikia, mambo yangu yanakuhusu nini?
Ah, usije kwa ukanitisha hapa. Hata kama watu wamekuogopa kwenye hiki kijiji, mimi sikuogopi. Naweza nikakushika. Sawa? Sijui unanielewa. Nikikushika hivi tu. Juu chini. Hapo nakosekana. Eh?
Una uhakika?
Ndio. Na huo uhakika. Na huo uhakika.
Sawa.
Hey, eti wewe maisha nini wewe nani? Ah, wewe mtoto mdogo bwana. Wewe mtoto mdogo na sikuogopi. Kama wana wote wamekuogopa, mimi sikuogopi.
Sikia, kama mmewazoea wasichana wengine katika kijiji, mi sio hivyo. Mi ni mtofauti kabisa, na ukinizoea nitakufunza. Upo na acha kufuatilia maisha yangu, fuata misingi zako na mimi nifuate misingi zangu. Usipofanya hivyo, nitakufanyia kitu.
Acha upumbavu bwana, acha upumbavu. Ah, tangazo, tangazo.
Esti, unaonaje maisha ya sasa na ya zamani?
Mazuri sana kuliko ya zamani, shoga yangu.
Ndo nilikuwa nakwambia Esti, ndege isiyovuka mipaka haijui wapi mpunga umekomaa. Umeona sasa namna ambavyo maisha ni mazuri. Ni kweli kabisa. Cheers.
Samahanini lakini hivi niwaulize kitu kimoja. Mnamuonaje huyo Yomi hapa kijijini?
Mapenzi, kwa nini unaniulizia kuhusiana na Yomi? Yomi yupo vizuri na wala hana tatizo.
Adasa, hivi unaweza kuniambia kweli unamuona sawa yule?
Ya, yupo sawa.
Mimi mambo yake anayoyafanya na jinsi anavyojifanya fanya hapa kijijini mimi simuelewi kabisa. Na simuoni sawa hata kidogo.
Kwani mapenzi yale yanakuhusu nini? We mambo ya umbea achana nayo.
Si mnaniona mimi mbea kweli? Lakini mimi nawaambia ukweli, mimi sio mbea na tena sifanyi umbea hapa.
Sisi tulikuja kufanya hapa kazi na tufanye kazi. Maneno ya watu yasipondee muda.
Yase, unajua asiyeshukuru ni kafiri. Ndio maana yake wakati nakuambia kitu kama na hicho inapelekea nilipenda nikuambia asante, maana naona maisha ya Mabuti yamebadilika. Unaona jinsi gani kabisa mwili wake anaanza kujenga, na ndio maana niliona ni bora jinsi ilivyokuwa pale, lazima nimfanyie kitu na si kitu chingine isipokuwa kumuomba tena zaidi angekuwa na mbavu yake ya kushoto, ubavu wake wa kushoto. Maana unajua ni muda mrefu Adamu alikuwa kwenye shamba la Edeni. Alikuwa ni mtu mwenye kukasirika sana. Lakini Mungu aliona si bora, akamletea Hawa, na ndio ilikuwa siku yake ya kucheka. Ndio maana yake mimi niliona ni bora Mabuti angeoa, angekuwa na mwanamke. Na sasa baada ya wewe Mabuti kuwa na mke, maana ubavu wako, tunaweza kuanzisha biashara mjini Butembo hapa. Maana hiyo biashara itatusaidia sana mji wetu kuwa na muonekano popote pale. Maana nina mabosi fulani ambao tunaweza kuwapigia na watakusaidia. Kama penginepo mzee Baruti, mzee Soso Amboka, Bose Kike na mzee Jean Marie. Mnaona vipi?
Mabuti kuwa na mke na hizi idea mbalimbali, yani zitatuonesha kazi yetu, tunafanya kazi kubwa sana, yani ya kupiga.
Mzee wangu, sijui kama mimi naweza kuona kama shida sana, isipokuwa kuwashukuru, kwa sababu unajua maisha ambayo mmenileta ndani kabisa, hiyo ni maisha kabisa ambayo iko, yani ni special, yani maisha ambayo uko juu kuliko wengine wote. Basi acha mimi tu niwashukuru kabisa.
Wala usijali, maana kusaidia watu kwetu ni wajibu.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola.
Vipi?
Safi.
Nimepita hapo mara kadhaa, nimekuona pale tu, na kwa muonekano wako utakuwa wewe ni mwizi.
Hapana kaka yangu, mimi sio mwizi. Na usilolijua siku zote ni kama giza linalotanda katika mvua. Mimi tu ni mgeni hapa kwenye huu mtaa, nimetoka zangu kijijini kwetu. Lakini mbaya zaidi, nilivyoingia tu mjini, nimekutana na kijana mmoja ambaye amenitangulia kuingia mjini, amenipora vitu vyangu, mabegi yangu, mpaka viatu wanavyoniona tu, amenipora vyote niseme tu. Ndio maana hapa sina mbele wala nyuma, sina pa kuelekea kaka yangu.
Gundulika kuwa unanidanganya, nitakufanyia jambo mbaya katika maisha yako. Twende nyumbani.
Eh?
Twende nyumbani.
Sina kushukuru kaka yangu.
Usijali, twende nyumbani.
Vipi mwogo?
Salama. Mnaenda wapi?
Sisi tunajitembeza tu tunakwenda kutazama mzee Kiringiti.
Oh, kumbe. Basi poa. Hata mimi pia nimetumwa nipeleke hii jembe kwa kina Janet.
Oh.
Yes.
Nimeshangaa sana sababu mimi sijakuzoea kukuona na jembe, sababu hii ndo kazi yetu sisi.
Ah, hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli. Ila nimetumwa tu. Na leo nina jambo moja nzuri kabisa. Ndo maanake kesho tunaenda kufanya kazi pale kwa Mama Juma, tunaenda kuvuna miogo yake.
Mimi nimefurahi sana. Si ni kazi hii swaga? Maana mimi sina pesa, afadhali umetupa kazi kweli.
Na kesho msikose kabisa, msikose.
Sawa.
Kwaheri.
Sawa.
Tena kitu gani kimekuleta lakini? Eh?
Sikia nikwambie Rose. Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa nyumbani kwenu.
Namtafuta kakaangu kwa sababu ni siku 3 sijamuona hapa kijijini.
Hivi wewe binti, lakini unanitafutia nini lakini? Eh? Sikiliza nikwambie. Koma na ukomae, sawa? Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuja nyumbani kwetu kumuulizia kaka yako yule mjinga.
Nakupa siku ya leo na siku ya kesho niwe nimemuona kakaangu hapa kijijini, la sivyo nitakufanyia kitu kibaya ambacho kitashangaza watu wengi hapa kijijini.
Sikiliza nikwambie. Umbo kali wala haifoki, sawa? Inangata. Na mimi siogopi kitu, wewe fanya utakacho lakini mimi sikuogopi.
Sawa, tuone huogopi. Raundi hii sitaongea kwa maneno, naenda na vitendo. Upo?
Okay, sawa.
Sawa.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la.
Nisikilize. Katika maisha, ukiwa na kiu ya maji, kuna watu hutaki kuomba maji ya kunywa. Ukiwa na njaa, kuna watu hutaki kuomba chakula. Sijui unanielewa?
Hivi unataka kumaanisha nini?
Najua huwezi kunielewa, lakini ukichukua muda ufikirie maneno yangu vizuri sana, nadhani utanielewa vizuri. Namaanisha hakuna urafiki kati ya muwindaji na nyama zilizoko porini.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini kisicho riski hakili, mtaka mali ogopa mani. Ona.
Ona, hey, yeah. Ona, la, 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 la. Nimeona machungu.